Jesse anasema Marekani na Iran wameichoka hii vita, huo ndo ukweli. Unakubaliana na hii kwamba wote wamechoka na madhara ya vita?
Nadhani pale pia nimemalizia kwa kusema kwamba pande zote hazihitaji vita hivi. Marekani haihitaji. Ukiangalia Rais Donald Trump, hali pia kwake ni tete, hali ni mbaya, uchumi uko juu,
Ongeza punch tena bwana Masubi.
uchumi uko juu, Democrats wamemkalia kooni. Lakini pia sio tu Democrat kumkalia kooni bwana Trump, unaangalia pia hali ya kisiasa ya kidunia kwa ujumla, washirika wake wameshapoteza imani na Marekani, tena mpaka wale washirika kindakindaki. Saudi Arabia wanatoka wanaongea, Qatar wanatoka wanaongea, na mataifa washirika wake wengi wanaongea na wanaipressure Marekani, maliza hivi vita ulivyovifanyaje, ulivyovianzisha. Pressure kiuchumi wa dunia, ndani ya uchumi wa Marekani penyewe hali ni mbaya, mafuta yamepanda, gesi imepanda. Kwa hiyo hata yeye Trump anahitaji hivi vita viweze kuisha haraka iwezekanavyo. Zaidi ya hapo vitakuwa ni vibaya, na kama tulivyosema kwa Wairan pia nao wao pia wanataka vita viishe. Vita sio vizuri, wamepata hasara kubwa sana kupigana na Marekani. Sio tu Marekani na Israel, sio kitu rahisi. Sote tunajua hasara ni ya mabilioni, ni matrilioni, sio mabilioni, matrilioni ya fedha za Kitanzania. Na vitu vingine huwezi ukavirudisha. Imagine unakuta sehemu zile za kihistoria imekaa miaka 2000, miaka 1000 imepigwa sehemu kama hiyo ambayo zipo mpaka kwenye ile UNESCO, yani sehemu za urithi wa UNESCO pale nchini Iran. Iran ni moja ya mataifa yenye historia tajiri duniani, lakini zimeweza kushambuliwa kama tunavyojua formula za Israel zilivyo. Wanapiga mpaka sehemu ambayo mnajivunia nayo ili kuwaumiza zaidi, lakini ndio identity, yani historia yako ndio identity yako. Kwa hiyo wanakuwa wamelenga ile identity yenu nyinyi. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kabisa kwamba vita pia kwa Wairan na wao hawavitaki. Lakini ambacho hawakitaki wa Iran, lakini mtu yote mwenye akili timamu, kwa sababu hawajashindwa katika uwanja wa kivita, kwa sababu bado wana machaguo kadhaa, wana karata za turufu kadhaa ambazo wangezicheza kivita, ambazo zingefanya hali ya sasa kwa dunia na Marekani iwe mbaya, pamoja na maguvu yote ya Marekani, ndege za kivita na vyovyote alivyo navyo, lakini bado wa Iran wana karata zao ambazo wangezifanya, sio tu makombora yao, lakini karata zao hizo nyingine ambazo zingefanya hali iwe mbaya, ikiwemo kushambulia washirika wa Marekani, kufunga Bab el Mandab ama ule mlango mwingine, mlango bahari wa Mandab ambao unapatikana kule kwenye nchi ya Yemen pamoja na bara la Afrika kule kwenye ncha ama kwenye pembe la bara la Afrika. Kote huko wa Iran walikuwa na uwezo wa kufunga, na kama wa Iran wangefunga kwa kuwatumia Wahuthi, hali inazidi kuwa mbaya. Lakini pia Israel, Marekani pia inasemekana hata na wao, hasa Israel, lakini Marekani baadhi ya silaha zinapungua kwa kasi. Lakini pia hata kiuchumi kupigana na Muiran ni gharama kubwa kweli kweli. Ni gharama kwa sababu silaha anazotumia, na ili uweze kumzuia kwa silaha zako wewe, Marekani na Muisrael ni za gharama kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Iran pia na yeye kwa sababu hajashindwa katika uwanja wa kivita, basi kama tunakaa mezani, basi tukubaliane matakwa ambayo kama nilivyosema, kwa akili, mwenye akili timamu yoyote atataka matakwa ambayo yatakuwa yana manufaa kwao, na sio matakwa yatakayokufanya uwe mtumwa ukiachwa mwenyewe ukipambana na athari za vita. Labda Irani yenye vikwazo, Irani ambayo haina pesa, unaweza ukapata picha kwamba hivi tu sasa hivi ilikuwa ina struggle, uchumi hauko vizuri, ikiwa nchi haijabomoka, ikiwa haina cha kutengeneza. Leo unaipata nchi, mimi simuoni Marekani akilipa fidia, huo ndo ukweli. Simuoni Marekani akilipa fidia, ile repatriation, ile tu wanaitumia kama haki yao.
Hawezi lipa.
Yes, ile wanaitumia tu kama haki yao na kuongeza vitu vya msingi kwenye mazungumzo. Ni haki yenu mnavyobomolewa muweze kudai. Kwa hiyo wanaiongeza, lakini hawezi lipa. Kwa hiyo lazima patakuwa pana machaguo mengine ambayo Marekani anaweza akayafanya, labda okay, chukua tozo katika mfereji wa Hormuz, labda tozo fulani ilipo kwa dola ifanywe hivi, au tunakuondolea vikwazo, fedha ambazo alizonazo ni nyingi na vitu vingine kama sehemu hiyo, kama mbadala wa hilo takwa. Lazima kuna vitu watakubaliana katika meza. Sasa Leo Iran negotiate kijinga, usipate labda usipate namna ambavyo utaijenga nchi. Lazima pawe pana means ya kujenga nchi, either wakuondolee vikwazo, waiondolee vikwazo Iran, lakini pia Iran iweze kupata labda hata maslahi, labda iweze kupata hata labda ikiachiwa Hormuz pia ndio itakuwa uhakika kabisa iweze kuchukua tozo ile. Iran itajijenga haraka na itakuwa ina nguvu sana, lakini shida tu ambayo huwa inanitia mashaka na ukakasi ni swala la upande wa Israel kama inaweza ikaruhusu Iran yenye nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo ndugu yetu, inabidi tu kufahamu kwamba pande zote hizi mbili zinakaa mezani, na kama zinakaa mezani ni kwamba ili waweze kukubaliana lazima Muiran kweli wote wanataka kufikia makubaliano, lakini kila mmoja, Trump anataka makubaliano aweze kurudi kwa Marekani. Tunamjua ni mzee wa majigambo, mzee wa kujisifu, aweze kurudi Marekani aseme kweli nimeshinda, nimeweza kupata ambacho wenzangu wote hamna rais aliweza kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini pia Iran na wao ndio hivyo, waweze kukaa waone kweli tumepata, hatujaingia mkenge.
Sawa. Sawa, so maswali ni mengi Bwana Ali, na naomba ujibu haraka haraka.
Yes. Jibu briefly. Yeah, okay.
Zahra binti anasema kipi watapewa Iran wakiachana na maangamizi?
Kipi watapewa Iran katika meza ya mazungumzo?
Nadhani ama wakiachana na vita.
Ndio maana nikasema kuna possibility. Yes, kuna possibility kadhaa kama hivyo, wabaki na wachukue tozo ya mfereji wa Hormuz. Mimi kwa makadirio nilipiga haraka haraka, kama ukiweza kupata dola labda milioni 70 kwa mwaka, unaweza ukapiga hesabu ni matrilioni ya fedha za Kitanzania. Ni zaidi ya bilioni, kwa ni hela nyingi sana watakuwa wanapata pale katika Strait of Hormuz, ambayo itasaidia, itakuwa sehemu yao ya vyanzo vikuu vya mapato nchini Iran. Lakini pia kama wataruhusiwa kuuza mafuta yao duniani, kumbuka ni Iran ni taifa la tatu lenye mafuta mengi duniani. Kwa hiyo ni wao tu kuchimba na kuuza zaidi, uza kote Tanzania na sehemu nyingine mpaka upate faida. Ukiwa na mafuta kujenga nchi ndani ya miaka 10 ni kitu cha kawaida, ni kitu kidogo, lakini huwezi ukafanya hivyo kama Marekani amekuwekea vikwazo, unakuwa una very limited options. Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa hiyo Iran anavyoweza kupata ni hivyo. Kama atabaki na Strait of Hormuz ni one of the option, aendelee kuchukua tozo au aweze kuondolewa vikwazo, lakini Iran ana fedha zake nyingi sana anazodai ambazo zimegandishwa, tuseme zimegandishwa kwenye manchi mbalimbali, ziliwekwa kwenye vikwazo zikiwa in dollars, na Iran hayupo kwenye mfumo wa dollars. Kwa hiyo zile nchi zinabakia kule mpaka vikwazo vikiendelea, maana yake Iran anaweza akazipata hizo nchi ambazo zinakuwa kwenye hayo mabenki makuu ya hizo nchi. Kwa hiyo Iran ana advantage kadhaa ambazo anaweza akapata. Anaweza akarudishwa kwenye mifumo ya kidunia, aondolewe vikwazo vya UN pia, jumuiya ya kimataifa. Maana yake Iran anakuwa na uwezo wa kuuza mpaka silaha. Iran atakuwa na uwezo wa kufanya biashara na mataifa mbalimbali kama ataondolewa vikwazo. Kwa hiyo vipo vitu hivyo ambavyo Muiran anaweza akavipata, ndugu yetu Zahara, kama nakumbuka vizuri jina.
Yes, sawa. Alfaketo anasema ni upi mustakabali wa Israel baada ya vita?
Mustakabali wa Israel baada ya vita, vita hapo labda ongelee vya Iran, vita vya Lebanon namuona Netanyahu akivihitaji kwa ajili ya kuendelea kubaki madarakani, lakini pia hatua ambayo ilifanyika zile siku kadhaa za kuweza kufanya mashambulizi 100 ndani ya dakika 10, zile zilikopo ni kulenga kuchukua eneo zaidi, na kweli wamelipata, na malengo yao ni kuchukua paka Litani ambayo wengi wameshinda. Walishindwa kwenye vita vile vya miaka ya 70 mpaka mwaka 2000 wakawa wamerudi nyuma baada ya Hezbollah kuwa imewasababishia hasara kubwa na ikampa ushindi mkubwa sana Hassan Nasrallah, kiongozi ambaye alikuwa wa pili huyo baada ya kwanza Abbas Musawi kuwa ameuawa na Israel. Sasa kutokea pale ukija mpaka mwaka 2006 vita vikaanza tena. 2006 baada ya vita kuwa vimeanza tena, tunajua nini kilitokea. Hezbollah tena walikuja baadaye wakawa Israel alishindwa kuendelea na vita, manake Israel walikuwa unaweza kusema Hezbollah walishindwa ushindi wa kimkakati, sio kwa sababu wana majeshi makubwa kuliko Israel, lakini ushindi wa kimkakati. Sasa hivi ni vita vya tatu ambavyo vinaendelea huko Lebanon. Netanyahu anajaribu kufanya wengine walivyovishindwa. Kwa hiyo kwake ni karata kubwa, lazima aoneshe wa Israel kama ameshashindwa Gaza. Wengi hapa huwa wanakuwa skeptical, wanaona kama napenda hapana. Lengo la Gaza lilikuwa ni kuweza kuwashinda Hamas. Hamas mpaka sasa hivi bado wapo, inasema kuna wapiganaji zaidi ya 30,000 wapo pale Gaza, na
Na sasa hivi ambavyo wamesimama naamini kwamba wameongezeka na wamepata nguvu, si ndio?
wamesema watoi hawashushi, wamepata nguvu, ndio wanasema washushi silaha Hamas.
Yeah.
Umeona, na lengo likopo ni kuwafanyia kuwanyang'anya silaha. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia na Hizbullah pia sioni kama watanyang'anya silaha. Wale jamani dude kubwa kweli kweli, ni jeshi ambalo lina intelijensia, lina miundombinu, lina kila kitu, lina yani ukikaa ukaliangalia lilivyotengenezwa ni jeshi kuliko majeshi mengi sana katika mataifa mengi duniani. Sasa leo waambiwa washushe silaha zao chini, na chanzo cha Hizbullah kuanzishwa ni kupambana na nchi ya Israel. Hiyo ndio ilianzishwa katikati ya occupation, yani wakiwa tayari wa Israel wameingia huko kusini mwa Lebanon. Kwa hiyo sasa ukiniambia vita vimeisha, vita vinaweza vikaisha kwa Iran, lakini kwa bwana Netanyahu
Bwana Israel atapigana milele.
lazima apate sababu. Bwana Netanyahu hali ni mbaya. Imagine kidogo tu vile ilivyotangazwa ceasefire, kidogo tu, angalia namna nini kilitokea Israel. Kuna watu walichukua kama advantage, unaona kina Yair Lapid na wengine walivyoichukulia ile yule mkuu wa upinzani anaongea anasema hapana bana, huyu kafeli na nini, kwa sababu anavodondoka mmoja, wengine wanaangalia kama fursa ya kuweza kuinuka. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona kwamba vinaweza vikaisha kama vitaisha hivi vya sasa. Basi kwa bwana Netanyahu vitakuwa bado havijaisha, lazima apate sababu. Lakini kwa namna yoyote kama bwana Netanyahu akiona mambo hayaendi vile anavyotaka, anaweza akajaribu wakati bado Marekani ana ile fursa kwamba anamuona Marekani ana facility, ana ile, akatumia ile opportunity ya build up ama majeshi ambayo bado yapo kuchokoza ili Marekani ile vita viendelee tena. Yeye hajali sijui uchumi wa dunia unavyofanya, hajali sijui Trump yupo kwenye hatari, yeye atajiangalia yeye labda na maslahi, wao wanaamini kama maslahi ya kiujumla ya taifa la Israel. Kwa hiyo anaweza akatumia nafasi kuvianzisha vita hivyo, wanaweza kaua negotiators, wanaweza kufanya chochote kikubwa ambacho kitaweza kuvuruga amani, kwa sababu wao wenyewe kusema watamudu Muiran kwa sasa hivi bado wana nguvu ya kuendelea na kuwasababishia madhara, na tumeona makombora ya Iran yamekuwa na madhara makubwa, na kuna muda ilisemekana interceptor zinaisha. Kwa hiyo lazima kama Netanyahu atataka vita vya moja kwa moja na Iran baada ya Trump kuwa kajitoa, lazima awe na uhakika kwamba madhara ya Muiran kwao Israeli yatakuwa sio makubwa sana.
Naona hapa Shadrack Kayombo ana swali linalofanana ulilojibu. Israel nafasi yake ni ipi ikiwa na Marekani wakikubaliana? Kwa hiyo nadhani umeshalieleza vizuri.
Yeah.
Nimeona Pauline pia anasema hapa pia Sky, watu wajihadhari kukoniwa kwa mitandao. Mimi nikiwapo nimekoniwa, yani akimaanisha kutapeliwa na Mnigeria.
Clone au? Okay.
Da, Mungu wangu, pole sana.
Con.
Na kweli kwamba mtandaoni kuna watu wa kila aina.
Tapeli.
Lukman Kijangu anasema hivi, ni kweli kuwa Iran inasaidiwa ujasusi na China kama wanavyodai Marekani ama ni propaganda ya kufifisha uwezo wa Iran? Swali hilo.
Ni wala hamna kufifisha ndugu yangu. Huo ni ukweli kabisa. Iran wana makubaliano, wana mkataba na China wameingia, ule tunasema ni mkataba very comprehensive wa mwaka 2022 ambao sio tu kusaidiwa kwenye teknolojia, inasemekana hata satellite za uongozaji wa makombora yake zinatumia mfumo wa uongozaji sio wa GPS ambao ni wa Marekani, bali zinatumia mfumo wa China ambao ni mfumo wa Beidou. Huo ndio mfumo, ndio maana inakuwa ngumu ambao kuweza kudungua yani kombora la Iran, kwa sababu wangetumia GPS, kuna jamming ambazo Wamarekani wanajua frequency zake, wanaweza wakajam na yale makombora yakapunguza ufanisi. So kama hatofika atafika, kwa sababu kuna redundant ama kuna mbinu nyingine ya kuliongoza kombora ambayo ni INS, lakini ufanisi unapungua. Lazima GPS na INS zitegemeane. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wa Iran wao wanatumia hii Beidou kama mfumo wa uongozaji ambao una military grade encryption ambayo huwezi yani military grade encryption ni ile encryption ambayo mtu wa kawaida hawezi akafanyaje akaidungua, yani akaidukua. Kwa hiyo anaweza akaenda na kupiga sehemu zake kwa ufanisi. Tumeona hivyo makombora mengi ya Iran yameweza kupenya sehemu nyingi bila kuweza kuzuiliwa. Achana na yale ambayo tuoneshwi katika kambi huko za kivita, na pia Israel huwezi ukaona hata kwenye kampuni za satellite kama Planet Labs wamezuia isiweze kuonekana hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo layer ya kwanza. Pia Mrusi na mkataba pia na Mchina, japokuwa tufahamu vizuri, lakini wao hawawezi wakapenda Mchina adondoke, Muirani adondoke katika vita. Obvious ni mshirika wao muhimu, ni mshirika wao wa kimkakati hapo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kuna sababu kubwa kwa nini wanaweza wakamsaidia. Kwa hiyo watu wengi wanauliza, sio kuficha, Iran hana satellites nyingi na Tunajua alirusha satellite tatu siku miaka kadhaa, nasema miezi kadhaa iliyopita, na moja alirusha, hizi nyingine mbili kama sio moja alirushia kwa msaada wa kutumia rocket za Mrusi, lakini yeye pia alikuwa na mpango wake wa kurusha, lakini sio robust kama ule labda wa Urusi ama wa China labda. Kwa hiyo anazo za kwake, lakini zinaweza ziko limited, yani haziwezi zikampa kile ambacho wanaweza kupata kutoka kwa Russia ama kwa Marekani. Wale next level, hasa Russia, unajua kwamba uwezo wao, capability wa kurusha marocket ni way back huko kwenye masuala ya teknolojia ya rocket, wao ndio walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo sasa wao wana satellites nyingi, spy satellites na vitu vingine. Inasemekana intelligence wanaompa Muiran ni mpaka ile live ya nini kinaendelea, wanaangalia zile kamera za satellite zenye high resolution na mifumo ambayo ni ya kisasa kabisa ya kuweza kufuatilia nini kinachoendelea, na ni all weather, muda wote inaangalia movement of troops, vikosi vinaenda vipi na uchanganuzi wake na uchakataji wake. Hiyo imesemekana inakuwa inafanywa, na ndio maana imepelekea madhara ambayo ni makubwa sana kutokana na ushambuliaji ambao tuliona umefanyika. Kwa hiyo ilisemekana hivyo ndugu yangu, na wengi ukisema wanahisi kama labda unamaanisha unamfifisha Iran. Hapana, uwezo wa intelijensia kuna levels fulani, kuna kuzifikia inakuwa ni ngumu. Ukifanya tu tunajua hapana, huyu hichi alichokifanya kuna sehemu fulani anatoa support yake.
Okay, sawa. Oh, sasa comment nyingine, hii ni comment tu, ni mtazamo bila shaka. Anasema wakitolea no, sio hii, ni hii hapa. Anasema wakitolea Iran vikwazo, hapo ndo mwanzo Iran itakuwa kubwa kulikoni, maana mafuta ya Iran ni mafuta safi, hayahitaji kuchanganya mavitu mengine. Sawa, comment nyingine hii inatoka Facebook hii. Ni Gaudens Mafunda anasema Bwana Masubi, vipi brother, naomba kuuliza jambo moja tafadhali. Hivi kuna faida gani kuwa na super power katika dunia, na vipi ikiwa wote watafanana kwa kila kitu, na maanisha hasa katika usalama wa dunia?
Sasa hapa wengi wanafanya makosa na mimi nataka niyaweke ni ya clarify. Yani wengi wanatumia sana ushabiki hapa. Superpower ni taifa ambalo lina uwezo wa kuproject power, yani lina uwezo wa kuproject maguvu katika nyanja zote kuu tatu tuseme: economically, kiuchumi, militarily, kijeshi, and politically, kisiasa. Kiuchumi kwa nini? Katika uchumi ule wa dunia, yani una project power kwa mataifa mengine. Marekani anaweza kufanya hivyo kwa nini? Kwa sababu tunasema ana jeshi, ndio maana ana uwezo, ana jeshi kuu, ana kambi nyingi zaidi ya 800 kila kona ya dunia, ana ndege ambazo zina uwezo wa kufika karibu sehemu yoyote ile duniani. Lakini mbali na hivyo pia Marekani tunasema ana vifaa vya kijeshi kama hizo aircraft carriers, lakini mbali na aircraft carriers ana mitambo mingine ambayo inamwezesha kufika mahali popote wakati wowote. Ana uwezo wa kucontrol bahari za dunia hii. Ndio maana unaweza ukaona yupo China, anapeleka aircraft carrier, unaweza ukamwona kaweka kamzingira Maduro. Kwa hiyo inawezekana anaweza ka project power kijeshi, lakini kiuchumi pia. Lakini ukija ki political sasa ama kisiasa, ana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu jumuiya ya kimataifa imekuwa shaped ama imefinywangwa vile walivyotaka. Hii UN wameitengeneza wao, wana veto wamejipa, IMF, World Bank na mataasisi mengine umoja na mataasisi mengine ambayo yapo katika Umoja wa Mataifa. Ile nguvu ina Marekani ana uwezo wa kuinfluence pia hata kisiasa na siasa za kidunia kwa ujumla. Ukija kwa China sasa ambaye ndio anafuatia, ukija kwa Urusi ambaye ndio anafuatia obvious, ana uwezo wa kuproject nguvu za kijeshi. Unakuta yes, pia ana, kwa sababu kuna silaha ana uwezo wa kupigana na nani? Na Marekani. Lakini kile kipindi cha USSR kile tunasema Urusi ilikuwa ni super power, yani kipindi cha USSR, lakini baada ya kudondoka wamepoteza ile hadhi ya super power, lakini ni ma major power, yani ni moja ya nguvu, wanakuwepo kwenye major power, yani world's major power, kwamba bado wana ushawishi bado wanao kwa mataifa mengine, wana ushawishi pia hata kiuchumi, ni moja uchumi kubwa, lakini sio sana.
Ila Mchina na yeye anaingia kama uchumi mkubwa, level yake ya kufanya biashara na mataifa mengine, anatoa mikopo, vyote hivyo vinampa influence. Kwa hiyo hao ni major power. Sasa ukija ukaangalia ina umuhimu gani? Umuhimu sasa, ukishakuwa taifa una nguvu, maanake wewe uishii tu kama Tanzania ubaki Tanzania, bali una uwezo wa kutandaza maguvu yako kwa mataifa mengine. Kwa hapo nimeelezea vizuri kuhusu super power, na maana wasiwasi ni mkubwa kwamba Muiran pia ana hicho kifaa ambacho tunafahamu Iran ni regional power, ni regional player pale Mashariki ya Kati, ana maguvu pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tunasema vita hivi vikiisha, nguvu yake sasa itafanya hata atambulike duniani endapo tu kama ataondolewa vikwazo na pengine ikiwezekana akabaki na ule mlango wa Hormuz. Kama mambo hayatobadilika, basi Muiran wa baada ya vita atakuwa sio Muiran wa kabla ya vita. Influence yake, uwezo wake utaongezeka sana. Itategemea sasa na vitu gani watakaokubaliana katika meza ya makubaliano.
Okay, sawa. Sasa kuna Shadrack Kayombo pia anasema Marekani imechoka na vita, Iran pia amechoka na vita, lakini Israel inahitaji zaidi hii vita. Je, mwitikio wao utakuwaje ikiwa Marekani na Iran wamekubali ceasefire?
Ikiwa
Kwamba Marekani imechoka na vita, Iran pia imechoka na vita, lakini Israel inahitaji zaidi hii vita. Je, mwitikio wao utakuwaje ikiwa, yani kwa maana ya Israel, mwitikio wake utakuwaje ikiwa Marekani na Iran wamekubali ceasefire?
Okay, hili nitalielezea kwa ufupi sana kwa sababu nishalielezea kwamba nafasi ya Muisrael tumesema Netanyahu vita hivi vikiisha lazima atakuja kukaangwa tena kwamba wewe umeshindwa. Yaani huo ndo ukweli, wala hautopindishwa na watu watarudi mbali mpaka kuanzia kwenye Gaza kwamba wewe kwenye Gaza mlishindwa, tukashambuliwa na Hamas, baada ya hapo mkaanzisha vita ambapo vita navyo hamkufikia malengo yenu ya kimkakati. Na usipofikia malengo ya kimkakati maanake umeshindwa vita, haijalishi una nguvu kiasi gani. Ambao malengo ya kimkakati ilikuwa ni kwa dismantle Hamas. Hamas imeshindikana kwa dismantle, bado ana nguvu, aliendelea kupigana mpaka dakika ya mwisho kurudisha mateka wote kwa kijeshi, ilishindikana. Hamna mateka hata mmoja alirudishwa kijeshi. Mateka wote walikuwa wanarudishwa kwenye makubaliano na kwenye zile ceasefire. Kwa hiyo watarudi watu huko kote, wakitoka huko watarudi, watakuja mpaka kwenye Hezbollah, bana wewe naye kwenye Hezbollah ulishindwa, watakuja tena kwa sababu Hezbollah bado wana nguvu pia. Watakuja sasa mpaka hapa kwenye Iran ambapo umeshindwa. Kwa hiyo Netanyahu ambapo anaweza kapatumia vizuri, yeye karata yake itakuwa ni Hezbollah kama ataweza kuwashinda. Ndio maana ameshaingiza majeshi, ameenda paka pale Mto Litani na amefika pale. Shida sio kufikisha majeshi, shida unaweza ukawadhibiti wenzie. Ni huwa nasema wenzie walishawahi kufanya hivyo, walishafika paka Litani hapo mara mbili, walishafika South Lebanon mara mbili, na katika vita vyote viwili Israel aliweza kushinda. Kipindi vita vya kwanza walikaa miaka zaidi ya 20, toka miaka ya 70 mwishoni mpaka mwaka 80, mpaka mwaka 2000 Israel anakuja anarudi na Lebanon wanashangiliwa kama washindi na wanaonekana jeshi ambalo ni la mashujaa. Kwa hiyo sasa kama Marekani ambaye hataki hivi vita watakubaliana na Iran, Iran atakubaliana na Marekani, obvious Muisrael peke yake hawezi. Kwa hiyo options zake ni mbili, bwana Netanyahu either awapigishe shoti, apigishe shoti Muiran na Marekani waanze kushambuliana. Yeye anataka vurugu pale, Muirani akiwashe, kampiga Qatar, kampiga Saudi Arabia, wapigane wenyewe kwa wenyewe, divide and rule. Hivyo ndio anavyotaka bwana Netanyahu, kwa sababu wale wanavyozidi kutengamana, yani hawana maelewano, hiyo ni nzuri, wamekuwa divided, hiyo tunaita divide and rule. Alafu yeye anakuja na solution, bana mimi ndio achene huyo Muirani anawavuruga, au wao wakiwa wamedhoofika, vita vya panzi, furaha ya kunguru, mwisho wa siku na inakuwa ina purpose nzuri ya kuimarisha ushawishi wake katika ile Greater Israel, ukiangalia katika dimension ya kukuza ushawishi wake. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia, I mean kukuza ushawishi wa Israel. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona pia anaweza option nyingine walionao wa Israel wanaiangalia, wanajua kwamba opportunity ambayo Trump amewapa imeshashindikana kwa marais sio chini ya watatu. Ni ndoto ya maisha ya bwana Netanyahu kuweza kuishinda Israel Iran, kuishinda Iran katika uwanja wa kivita, ndoto ambayo paka sasa hivi inaonekana ni ngumu. Hawa jamaa walishajipanga muda mrefu kupambana hivi vita, ndio maana paka leo hii wameweza kustahimili na wameshindwa kusarenda, na sio tu kusarenda, wameshindwa kushindwa kivita.
Kwa hiyo imebidi wakae nao mezani, manake ni hawa watu wana nguvu na madhara yake yameonekana dunia nzima. Kwa hiyo sasa aina hii ya watu, opportunity hii ambayo Marekani ameweka mameli yake ya kivita, mandege ya kivita, ile tunaita military build up ama ukusanyaji wa nguvu wa kijeshi ambao umeshafanyika, hiyo huwa haijirudii na ni gharama sana kufanya build up ya vile. Mamilioni ya dola yanachomwa kila siku, mabilioni ya dola, maana mpaka ile vita vinaanza operation cost kwa siku zilikuwa zinakaribia dola bilioni 1, na tayari tunajua zinaongezwa nyingine itavuka hapo, ni mamilioni ya dola. Sasa hizi hela zote ile air power yote, I mean ile fire power, ile nguvu ya mapigo yote, Muisrael anaweza kaangalia, hapana, hii nisiache ipotee. Kwa kama nisipoiacha ipotee, kama ana opportunity ya kuwapigisha shoti, either uwe wale wa negotiator ama afanye kitu kingine, anaweza kaanzisha, anajua kabisa Marekani hatomuacha aangamie, na mwisho wa siku vita vinapiganwa, na akijua kabisa Muiran hatomuamini Marekani, akiona kwamba Marekani na Muisrael lao ni nini, ni moja. Na pia Marekani kwa Muiran ni rahisi zaidi kumshambulia Marekani akiwa maeneo yale ya pale, lakini pia Muiran hana option nyingi za mashambulizi. Anapopigwa pia yeye inabidi afanye vita viume zaidi, akishambulia washirika wa Marekani, wa Marekani, akishambulia Marekani yenyewe aseti zake. Kwa Israel hiyo ni faida kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba option ni mbili, either wapigishe shoti, yani aweze kumshambulia Marekani. Option nyingine kama sio kumshambulia Marekani na kusababisha kumshambulia Muiran ama kusababisha chochote kitakachoanzisha vita. Option nyingine ni hiyo, kwenda huko Lebanon na kuweza kujaribu kufanya kitu Israel, kujaribu kufanya kitu huko Lebanon, kusini mwa Lebanon kwa Hezbollah, either washinde kama ataweza, which is very tough kwa sababu Hamas ni dhaifu pengine kuliko hata huyu Hezbollah. Kwa kama atashindwa kumshinda Hezbollah, Hezbollah ana makombora na drones za kivita tofauti na Hamas mbali kabisa, na unaweza kuona vita vinavyoendelea na hasara ambayo Israel amepata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama atapata kitu kikubwa kule, anaweza kaonesha kisiasa kwamba nimefanya jambo kubwa, ama hata ili kama Iran atakubali asiwe na nuclear pia kwake ni karata.
Okay.
Kwake ni karata, lakini nadhani kwa Waisrael wanaweza ka reason pia kwamba hata kama asiwe na nuclear, lakini umemfanya awe na nguvu kubwa ya kiuchumi, maana yake ataweza kuwa finance hawa Hezbollah, lakini pia Wahuthi na wengine. Hiyo wanaweza waka argue pia hawa kama akiwa finance, na maana hii bado ni tatizo kwetu, watasema hivyo. Na Iran amesema ile ni arm of resistance, yani ni mkono wa ukinzani, hawezi kuwaacha wale hata iwaje, ni washirika wake wanadai wa kimkakati. Ipo makala nimeandaa ikielezea sana hiyo, amini uchambuzi ule utauona hapa SnS unapanda siku chache, na ilikuwa ni ombi la mfuatiliaji wetu, alisema nimeifanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inakuja nikielezea vizuri hii tunaita kama the axis of resistance ama mhimili wa ushindani ambao Iran amekuwa na finance, na nadhani utaipenda sana, ambao kwa Iran ni washirika